Hizi ni habari za Wamuzi Radio. Mimi ni Emmanuel Omurunga. Saa 1 saa Afrika Mashariki. Hizi ni habari za Wamuzi Radio. Mimi ni Emmanuel Omurunga. Acha tuanze na vidokezo vya habari. Likizo fupi kuanza katika shule za msingi na za sekondari. Joho asisitiza ipo siku atakuwa rais wa Kenya. Jacob Ochola Mwai apambana kurithi mali ya Kibaki. Bili ya hospitali kwa Boniface Kariuki ikifika milioni 1. Mama aliyempoteza mwanawe aelezea machungu yake. Rigathi Gachagua awaomba wakazi wa Meru msamaha. Eric Mutinda amuua mpenziwe na apatikana na shida ya kiakili. Waziri Chana ataka maboresho katika sekta ya nyuki nchini. Shaya waonya waajiri wanaochelewesha michango ya wafanyikazi. Tunazo habari za kimataifa. CCM yasitisha maziara nchini mwake. Mshukiwa wa ugaidi auawa nchini Uganda. Tunazo habari za spoti mwishoni. Karibu. Mamilioni ya wanafunzi wa shule za msingi na za upili waelekea makwao wiki hii kwa likizo fupi, huku walimu wakuu wakikita kambi Mombasa kwa warsha yao ya kila mwaka kujadili masuala kuhusu elimu. Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Bwana Hassan Joho amesisitiza hatalegeza kamba katika azma ya kuwa rais katika miaka ijayo.
Into government from when you joined, moving forward 27 32 baada ya Rais Ruto, wewe ujipange ndugu yangu. Baada ya William Samoei Ruto kuondoka, sisi tutakusikia kwa sababu tumekuona wewe kwa vitendo na matendo yako.
Sisi tutasimama na William Ruto mwaka 2027, lakini mwaka 2032 tutakuja hapa hivi na mtoto wetu huyu. Hebu muangalie wewe mwenyewe, unamwonaje huyu? Hebu ni
Aliyekuwa mbunge wa Othaya Mary Wambui ni miongoni mwa watu ambao huenda wakatoa ushahidi katika kesi ya urithi wa mali ya rais wa zamani Mwai Kibaki. Mahakama Kuu inaendesha uchunguzi kuhusu urithi halali wa mali yake na thamani halisi ya mali hiyo.
Yes. Just one last thing. I speak, I think, with the permission of the Mr. Amoke and my colleague for the objectors. We have always indicated that a mediated and amicable resolution to the dispute is the best. So, for the record, we are saying our doors remain open, and we shall reach out, and we hope in the same spirit our colleagues shall attend to our reaching out.
My Lord, my door is open. In fact, you had directed previously that we undertake a mediation exercise. We did undertake it, court mandated, but unfortunately we were not able to get to a resolution. Perhaps from our counterparts, but that's what under the bridge. Now, hopefully, I know guns are held against my head with the intended application, but I mean, in terms of our office door, it's always open to try to see if the matter can be resolved in any other way. But at least where we stand, our position is quite that to discuss anything more. It is.
Huku Jonah Kariuki ambaye ni babaye Boniface Kariuki Amesema tangu wakati mwanawe alipopigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Albert Omondi jijini Nairobi, afya yake haijakuwa sawa na hakuna msaada wowote aliyoupokea wala kupokea mawasiliano kutoka katika serikali au vyombo vya usalama, huku akidai bili ya mtoto wake imekaribia takriban shilingi milioni 1. Mama mmoja toka jijini Nairobi kwa jina Alice Wambui bado anamtafuta mwanawe Peter Macharia aliyepotea wakati wa maandamano ya Gen Z. Tangu kupotea kwa mwanawe, Wambui amesema maisha yake hayajakuwa sawa kama awali. Alipoteza kazi na sasa anahangaika kulea watoto wake wengine. Mkurugenzi msaidizi wa Tume la Kitaifa na Haki za Binadamu nchini Kenya, Martin Pepela, alisema kuwa wanajitahidi kuisaidia familia kupata wapendwa wao waliopotea, iwe wakiwa hai au wakiwa wamefariki. Na kwingineko ni kuwa kiongozi wa chama cha demokrasia DCP Rigathi Gachagua amewaomba msamaha kwa umma kwa wafanyakazi wa Meru. Msamaha wake umelenga kwa kile alichokitaja kuwa ni kumtambulisha Rais Ruto kwa wenyeji na kuwaomba wamuunge mkono. Mwanafunzi mmoja kutoka chuo kikuu cha Multimedia aliyetuhumiwa kwa mauaji ya mwanafunzi mwenzake Sylvia Kemunto amepatikana kuwa hana uwezo wa kusimama mahakamani kufuatia tathmini ya kiakili iliyofanywa katika hospitali ya kitaifa ya mafunzo rufaa ya Mathari. Waziri wa Mali Asili na Utalii Balozi DK Pindi Chana ameelekeza kujengwa kwa maabara kupima ubora wa asali nchini nzima, sambamba na kufanya tathmini muundo wa kada ya ufugaji nyuki kwa lengo la kuikuza sekta ya ufugaji wa nyuki. Na Daktari Oluga amesema kuwa takriban waajiri 44 hawajawasilisha pesa walizokata kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi ambazo kwa pamoja ni shilingi bilioni 20, hali inayolemaza utoaji huduma. Kwingineko tunazo habari za kimataifa. Karibu. Chama cha Mapinduzi CCM kimesitisha mara moja ziara, mikutano, semina na makongamano yanayohusisha wajumbe wa vikao vinavyopigia kura na maoni ya wagombea wa ngazi zote mpaka baada ya kura za maoni zitakazo. Mshukiwa wa ugaidi auawa nchini Uganda. Alikabiliwa na kumalizwa katika soko la Kalerwe lenye shughuli nyingi karibu na barabara za kaskazini pembeni mwa jiji la Kampala. Taarifa ya jeshi la watu wa Uganda inasema kwamba mshukiwa wa Uganda wa ugaidi wa kike, mshambuliaji wa bomu wa kujitoa mhanga kufa, aliuawa jijini Kampala Jumapili asubuhi. Na kwingineko kimataifa ni kwamba vita vya kweli vya Tehran na Israel vimeanza. Historia ya nchi hizi mbili inapigwa kalamu upya ambapo za Kalerwe zimekuwa uwanja wa vita na malio ya bomu. Imechukua na nafasi ya nyimbo za asubuhi. Dunia imeshuhudia kile ambacho wataalamu wa usalama waliutabiri kuwa muda mrefu wa vita baridi kati ya Iran na Israel. Habari za spoti na michezo. Aliyekuwa mshambuliaji wa FC Leopard Boniface Ambani, aliyekuwa mkurugenzi wa biashara Enos Mtoka wana muda wa chini ya wiki moja kuwasilisha wanachama wa klabu hiyo kumchagua kuwa mwenyekiti mpya wa mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Melvin Kerubo amezua hisia kwenye siku ya pili ya mashindano ya uchaguzi ya wanariadha wa umri wa miaka 18 na iliyofanyika katika uwanja wa Furaha Nakuru. Kwingineko Uingereza, Mbappe akosa mechi ya pili ya Real Madrid katika Kombe la Dunia la Klabu. Mshambuliaji wa Real Madrid Kylian Mbappe hakusafiri na kikosi cha timu hiyo kuelekea Charlotte kwa ajili ya mechi ya Kombe la Dunia la Klabu ya Pachuca.
Win today because Kalshi.
Start, I just want to say that Raul Asencio is the worst defender I have ever seen. This kid is a moron and his IQ is lower than an ant. Please don't ever mention him in the same sentence as Sergio Ramos again. That is very disrespectful to Ramos. And regarding the match, Pikachu FC, or should I say Coke FC, stood no chance. They came to me before the match and offered me some white stuff. No Diddy. Not the type you drink, but the powder stuff. They said it's a gift from them, and that's how Mexicans show respect to their opponents. But I had to refuse because I'm recovering.
Paul Pogba amesema kuwa anazungumza na klabu kuhusu kurejelea uwanjani baada ya mafuriko. Kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa Paul Pogba anataka kuanza upya taaluma yake ya soka baada ya marufuku ya kutumia dawa za kusisimua misuli.
C'est tout où on est, c'est tout ce qu'on veut, c'est tout le chemin qu'on a fait, on connaît. Dans le cœur, dans le regard, là je le vois les gars, on est concentrés. Les gars, faut pas oublier. Je vais peut-être le répéter, les gars, on est à peut-être à 90 minutes d'écrire l'histoire. 90 minutes. Un match. Un match, on en a fait je sais pas combien de matchs dans notre carrière, dans notre vie. Mais là c'est un match, et là ça change tout, ça change toute l'histoire. Il y a deux équipes, il y a une coupe. Eux c'est pareil, ils ont envie. On a perdu une finale. On sait, on l'a encore ici, on l'a encore là, on l'a encore dans la tête.
Hizo ndizo habari zetu za Wamuzi Radio, stesheni yenye watangazaji wepevu wa haiba. Unaweza tufuata kwenye mitandao ya kijamii @WamuziRadio ama Wamuzi News KE. Tunakupenda sana ewe msikilizaji wetu.
Which station is this?
Wamuzi Radio.